Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna comment hapa ya shabiki mmoja hivi amekuja kucomment kwa Mama Dangote. Shabiki mmoja hivi amekuja kucomment kwa Mama Dangote hapa. Anamwambia Mama Dangote kwamba kwa staili hiyo ndio maana mtoto wako haoi. Mama Dangote naona hapa ameweza kumjibu, na hii hapa hivi ni baada tu ya Mama Dangote kuwa ameposti video yake akiwa nyumbani anacheza na wajukuu zake Tahia pamoja na Taraji. Unaona bwana, lakini ndio hivyo watu wa makasiriko kama tunavyofahamu aga wakosi bwana. Kwa wakamfuata Mama Dangote na kuanza kumchana mambo mbalimbali. Sasa hapa Mama Dangote ameposti video tu alafu nakuja na kusema kwamba kama tumetisha vile aji, akamtagi pale Tahia. Unaona bwana, Taraji pamoja na Tahia. Sasa kuna shabiki hapa mmoja ambaye anajiita G Kurwa 76. Anajiita G Kurwa 76. Yeye bwana amekuja hapa kwa Mama Dangote na kumwambia kwamba Diamond kuoa akae na mwanamke nyumbani kwake ni vigumu sana kwa staili hii. Nasemaje? Tuliosoma Cuba mtanielewa. Na Tanasha Donna Oketch aliwahi kusema kwamba Mama Dangote amechangia kwa kiasi fulani penzi la Diamond Platnumz na Tanasha kuvunjika. Tanasha alisema kwamba Mama Dangote anakuwa anafanya vitu ambavyo kama mwanamke hauna moyo unaweza ukaona huyu mama vipi tena, ukaanza hata kumchamba, kwa sababu unaambiwa Mama Dangote akifika pale nyumbani kwa Diamond Platnumz anazama mpaka chumbani kwa Diamond Platnumz bila kujali Diamond Platnumz ana mke. Unaona bwana, anazama kule, anaangalia nini nini nini. Sasa Tanasha Donna Oketch ile tabia ikawa inamkwaza, na watu wengine pia waliweza pia kusema kwamba ni kweli mama mkwe kuingia kwenye chumba cha kijana wake sio poa kabisa. Kwamba ni kama vile kunakuwa hakuna privacy kati ya mama na mtoto. Na Tanasha Donna Oketch anasema kwamba Diamond Platnumz ndo anaishi hivyo na mama yake. Ni yani ni yule, unajua wale watoto wa mama. Basi Diamond Platnumz ndo yuko hivyo. Kwamba bwana anamsikiliza, anampenda mama yake. Sasa mama yake naye pia ameshashindwa kuweka hata zile mipaka kwamba bwana, mtoto wangu asivyo ameoa chumbani kwake nisiingie bwana. Mtoto wangu asivyo amekuwa chumbani kwake nisiingie. Licha tu ya kuoa, kuna wale wa mama wengine kijana tu akishaanza kujitambua tu aingie kabisa chumbani kwake. Unaona bwana, lakini Mama Dangote Tanasha Donna Oketch anakuambia kwamba yeye anazama tu hata kama jamaa kaoa. Sasa huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz kuoa akae na mke nyumbani kwake itakuwa ni ngumu sana kwa staili hii, kwa sababu mama anashinda nyumbani masaa 24. Mama Dangote akaja akamwambia kwamba ndio hajaoa sasa. Kwamba kama Diamond Platnumz kuoa itakuwa ni kazi, Mama Dangote anakuambia na ndio hajaoa. Huyu akaja akasema du, nakupenda Mama Dangote. Huyu akaja akasema kwamba mama ukaona usimcheleweshe huyo, wacha umpe makavu yake. Umeona usimcheleweshe huyo, wacha umpe makavu yake. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kwa kuzingatia sheria, kanuni na utaratibu wa nchi yetu, ningependa kusema neno katika jambo hili. Kusema ukweli, nimelidadavua jambo hili kwa kina na kugundua kuwa sina chochote cha kusema. Pia akaja akasema Mama Dangote, naomba mrekodi huyu binti bonge akiwa anacheza, nampendaga sana anavyocheza mpaka raha. Kwa sababu kwamba hawa watu siku moja akiitwa na Mungu wake ndo watajuta ubabani ni wapi. Anasema kwamba wamejiachia sana kwa umamani. Naona bwana. So hapa anasema kwamba Diamond Platnumz siku akitoka kina Tahia na Taraji ndo ataanza kutafuta ubabani ni wapi. Yeye akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nyie kuwa na bibi ni raha bwana, mpaka raha tena mzaa mama, du hatari. Anasema Allah awahifadhi. Mwingine pia anasema umbea huo, sasa kwamba wamesha blokiana au ya. Kwa sababu kwamba ushauri wa bure. Anasema mama yangu mrudie Mola wako. Anasema sio rafiki hata kidogo. Muda sio rafiki hata kidogo.
Anasema kwamba utamwambia nini Mola wako? Tubu. Anasema kwamba maana umri wako umeshaenda. Fanya toba, utaenda kutubu kablini mama yangu. Anasema hivyo dunia sio kitu mama. Anasema kwamba wameenda watu chini, rudi kwa Mola wako. Mungu anapokea toba ila iwe ya ukweli. Unaona bwana, Mungu anapokea toba lakini iwe ya ukweli. Huyu hapa anasema kwamba namisi bibi yangu na mimi akoe kimoja kulia. Huyu akaja akasema kwamba kwani kamkosea nini Muumba mpaka unampa ushauri huo? Huyu akaja akasema kuzaa ni raha jamani, ila tulio waumba kwamba ila tulio waumba wacha tuumize. Sijui maana gani huyu. Mwingine pia akaja akasema enjoy the moment mama. Huyu akaja akasema pia kwamba bibi na wajukuu zake, unavyopenda wajukuu zako aisee napenda sana. Kwa sababu kwamba anapenda wajukuu na Esma, kwamba anapenda wajukuu wa Esma tu wa Diamond Platnumz anawabagua. Mama mbaya sana huyu. Yeye akaja akasema I just love the way this family is always happy. Mwingine pia akaja akasema vile una mwili mzuri utaona mpaka vitukuu vyako kwa tahia. Mwingine pia akaja akasema idea mwili hauhusiani na umri wa kuishi. Ikifika kadari imefika, no question. Anasema kwamba tunaondoka, uwe mwembamba uwe mnene. Anasema hicho sio kigezo. Huyu akaja akasema kwamba hii ndiyo maana halisi ya bibi. Mungu akupe maisha marefu uje uone watoto wako, au uje uone watoto wa Aji. Huyu akaja akasema kuna bibi Mama Dangote anacheza ama piano na wajukuu zake, alafu kuna bibi yangu mimi nikienda Kilwa unaonesha kisima uchote maji na kichaka cha kukatia kuni. Anasema Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Huyu akaja akasema wa kumsema bibi yangu wewe mie mwenyewe nipo hivyo hivyo. Huyu akaja akasema wewe naye hadi huku upo umenibamba ise, umemsema kabisa shogako. We Amina anakwambia usinitanie mimi. Anasema kwamba mdomo jeuli. Do, sijui maana gani wewe. Kwa sababu kwamba mama anapenda sana vijukuu zake hadi raha, anasema mmeweza mpaka mmeweza tena.